Shughuli za kawaida zilivurugwa katika jiji kuu la Nairobi kuanzia mapema leo, waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa polisi mchana kutwa. Kutoka kwa wabunge hadi wafuasi wa Azimio, ilikuwa ni siku ya kukurukakara, kila mmoja akitafuta mbinu ya kumzidi mwenzake nguvu. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Vitoza machozi, hali ya mguuni ponye na makabiliano ndiyo ilikuwa taswira kamili katika siku ya kwanza ya maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya. Jiji kuu la Nairobi likisalia mahame, wanabiashara wakikosa kufungua biashara zao kwa hofu ya ghasia, huku makabiliano yakipamba moto katikati mwa jiji.
Tumekuja hapa Nairobi, tupeleke baba State House direct.
Upande mmoja ulikuwa wafuasi wa Azimio wakipasha misuli moto, na upande mwingine maafisa wa polisi waliovaa magwanda ya kukabiliana na ghasia wakiwazuia wafuasi hao kufika katika eneo la KICC, sehemu ambayo maandamano hayo yalifaa kuanza alfajiri kabla ya kufunga safari ya kuelekea Ikulu. Ila baada ya nipe nikupe, baadhi ya wabunge walifanikiwa kuingia KICC kwa kishindo, ujio wao ukidumu kwa dakika za kuhesabu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akionekana kuzidiwa na makali ya vitoza machozi.
SG pole.
Baadaye wabunge hao wa Azimio walirudi katika majengo ya bunge wakionya serikali ya William Ruto kuwa itatambua kilichomtoa kanga manyoya.
They tried to strangle me in the streets. You can see this. This is inflicted by a police officer who was trying to arrest me, and he went away with my blue T-shirt, which I want to ask him, just return it to me, because it has sentimental value.
Please buy more tear gas. We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare. We will not relent just because of tear gas and bullets.
We will not allow dictatorship in this country. Na wajipange, tutapambana na tutakimbiana.
Barabara kuu za kuingia jijini Nairobi pia zilifungwa, magari haya ya polisi yakikinga barabara hizo. Ni siku ya kwanza tu ya maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya hapa katika jiji kuu la Nairobi, na hadi sasa shughuli nyingi zimetatizika, lakini Azimio inashikilia kwamba maandamano haya yataendelea kadri ya namna ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kukaa ngumu. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Eneo la Kibra ambalo ni ngome